Zangu, nilikuwa nimekuja hapa nimeongozana na Meshaki, Abednego na mimi ni Shadraka. Sisi kwa pamoja tulikataa na kuupinga mkataba mbovu wa bandari, na tuliupinga mkataba wa bandari kwa sababu ulikuwa hauna maslahi katika taifa hili. Tuliupinga mkataba wa bandari kwa sababu ulikuwa unaenda kuligeuza nchi hii kuwa koloni ya Dubai. Tuliupinga mkataba huu kwa sababu ulikuwa unaenda kuwanyonya watu wa Busokelo. Tuliupinga mkataba huu kwa sababu ulikuwa unaenda kuwanyonya watu wa Kandete. Tukasimama tukasema haswa kimekuwa chanzo cha umaskini. Nchi imeliwa, nchi imeliwa, nchi imeporwa, nchi imebaki mifupa mitupu, minofu yote imeliwa. Minofu midogo iliyobakia ni bandari. Minofu midogo iliyobakia ni bandari. Mungu aliumba gesi asilia. Leo gesi inachimbwa Busokelo, hakuna anayenufaika na hiyo gesi. Mnatumia kuni hapa, wameshindwa kuleta barabara hapa, hakuna barabara, wanachimba gesi wanaondoka nayo, wanataka kuuza na bandari. Haki ya nani hatutakubali? Tuko tayari kufa na mtu hapa. Mimi Mwabukusi na Dr. Slaa ni kama Man City. Tutasema tutalala nao, hatutawaachia rasilimali za nchi yetu. Sisi tumezikuta hizi rasilimali ni kwa sababu babu zetu walizitunza. Nyerere hakuwa mjinga alipoziacha zije tusaidie. Hatutakubali leo ziuzwe kirahisi kwa Waarabu wa Dubai. Tulivyotoa tamko la maandamano nchi nzima baada ya hukumu ya mahakama, tukaweka hoja zetu kwamba sasa sisi tunaenda kwenye maandamano kwa sababu mmeamua kuuza bandari zetu Dubai. Na bandari sio Dar es Salaam peke yake. Kwa mujibu wa ule mkataba ni bandari za mito na maziwa. Maana yake hata hii mito iliyopo Busokelo hatutakuwa na nguvu nayo, watakuwa nayo nguvu Waarabu. Na ndio maana tumesema tuko tayari kufa kwa ajili ya hili. Tuko tayari kutetea mito yetu, tuko tayari kutetea maziwa yetu, tuko tayari kutetea misitu yetu bila kujali ni kitu gani kitatukuta. Mungu ndiye anayejua. Nataka niwaambie watu wa Busokelo, niliwaambia serikali ya Samia kwamba kama mna nia nzuri, kama mnavyosema kwamba lengo lenu ni kutanua bandari ili mizigo itoke kirahisi, tuliwaambia kwa nini msianze kutanua barabara? Barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, mpaka Kyela, mpaka Tunduma ina msongamano kwa sababu ina ufinyu, ina ajali nyingi kwa sababu inapitisha mizigo mingi inayotoka bandarini. Kwa nini msijenge barabara nne? Kwa nini msifufue reli ya Tazara mnaiua, alafu mnasingizia kwamba mnataka kutanua, kumbe mnataka kutanua matumbo yenu? Na sisi tutawanyosha kwenye hayo matumbo. Sasa hiyo bandari mkitanua hiyo bandari, makontena yatoke haraka, yatapita wapi kama sio kuongeza ajali barabarani? Yatapita wapi kama sio kuleta msongamano kwenye barabara zetu? Barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma mpaka Kyela, ukitengeneza barabara mbili zinazopishana, gharama yake ni shilingi trilioni 4. Bajeti ya serikali kwa mujibu wa CAG, mwaka mmoja tu serikali ya Samia wameiba trilioni 3.9 ambazo zingetengeneza hiyo barabara. Na yamekuwa majizi kwa sababu uchaguzi 2020 yalipita bila kupingwa, hayakupigiwa kura. Sasa unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Sisi tumesema kwamba kama hakuna katiba mpya, kama hakuna tume huru ya uchaguzi, Kitanuka, hatutakubali tena watu wapite bila kupingwa hapa. Kitanuka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.